Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo kabisa tu wa da'wa yake akawa ameweza kumwashiria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kwamba kinga bora kabisa na dawa bora kabisa ambayo inaweza kufanya umma uweze kuishi katika uhai na kuendeleza katika uhai na kuukinga na maradhi ambayo yanaweza kufanya umma ukatoka katika uhai wake ni kupatikane dozi kamili ambayo ni ya kuamrisha mema na kuweza kukataza mabaya. Saidina Hussein alayhi salatu wassalam, miongoni mwa ujumbe wake aliyosema wakati anatoka kuelekea katika viunga vya Karbala, alisema tamko ambalo lilikuwa wazi kabisa, akasema inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhalima innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar, kwamba mimi sitoki kwa ajili ya dhulma wala uonevu, isipokuwa kinachonitoa mimi ni kutaka kuleta islahi katika umma wa babu yangu, nataka kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hiyo miongoni mwa njia ambazo Saidina Hussein anatufundisha, miongoni mwa ujumbe ambao Saidina Hussein anatufikishia ni kwamba katika jamii zetu ambazo tunaishi ni lazima kupatikane watu ambao wanaamrisha mema na kukataza mabaya. Suala la kuamrisha mema na kukataza mabaya, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndiyo nguzo ya muongozo na mafanikio ya umma. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika aya hii tuliyoisoma ya sura ya 3 aya 104 akasema mwishoni, wa ulaika humul muflihuna, kwamba na hao ndio waliofaulu, ndio waliofanikiwa. Kwamba jamii yoyote haiwezi kufanikiwa, jamii yoyote haiwezi kuendelea kuwa katika uhai, jamii yoyote haiwezi kuwa na harakati, jamii yoyote haiwezi kufikia mafanikio bila kupatikana kundi au watu ambao kazi yao ni kuweza kukataza mabaya na vile vile kuweza kuelekeza katika yaliyokuwa mazuri. Kukataza mabaya ndiyo njia ambayo inaweza kutufanya sisi tusiweze kuangukia katika jambo ambalo litatufanya sisi tuweze kurudi nyuma kimaendeleo. Lakini kuamrisha mema ndiyo jambo ambalo litatuonesha mwongozo wetu na sera zetu ambazo laiti tukizitekeleza sera zile na mwongozo ule kivitendo, basi tutafikia katika mafanikio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea taufiki tuweze kuyafikia. Kwa hiyo miongoni mwa njia ambazo anatufundisha Saidina Hussein katika ujumbe wake wa Ashura ni kuweza kuamrisha mema na kuweza kukataza mabaya. Kukataza mabaya na kuamrisha mema ndiyo njia pekee ambayo itatufanya sisi tuweze kufanikiwa katika mambo yetu ya kidunia, lakini vile vile tuweze kufanikiwa katika mambo yetu ya kiakhira. Njia hizi mbili ndiyo njia kuu ambazo mwanadamu anazitumia ili kuweza kupata mustakabali wake uliokuwa mzuri. Mtu ambaye hawezi kujizuia kwa mabaya, mtu ambaye hawezi kujizuia kwa mambo ambayo yatamletea maradhi, mtu ambaye hawezi kujizuia kwa mambo ambayo yatamletea matatizo, basi mara nyingi huwa anaingia katika matatizo. Lakini vile vile mtu ambaye hawezi akakaa akafikiri akatafakari akaweza kujipangia mustakabali wake na sera zake na mambo yake ya mbele, mwanadamu kama huyu hawezi kufikia maendeleo ambayo yanatarajiwa. Kwa hiyo ndiyo maana utaona kwamba Qur'ani ilipokuja kutufunza, ilipokuja kutuelimisha, ikatuambia tunapokuwa tunakataza mabaya vile vile ni lazima tuwe tunaamrishana mema, au pale ambapo tunaamrishana mema basi ni wakati huo huo tuweze kukatazana mabaya, kwa sababu mabaya ambayo tunakatazana ni njia ya kinga, lakini vile vile mema ambayo tunaamrishana na kufunzana ni njia ya kuweza kuleta fikra na mustakbali na sera ambazo zitafanya umma uweze kuendelea. Saidina Hussein, ukiangalia katika historia yake yeye kama Hussein na wale ambao walikuwa wanamzunguka Hussein, ukirudi katika historia yao hautakuja kupata kwamba kuna siku ambayo Saidina Hussein aliweza kuacha sala. Huwezi kukuta kwamba kuna siku ambayo Saidina Hussein alishindwa kusali au alishindwa kutekeleza majukumu yake ya nyumba yake na familia yake. Utakuta kwamba Saidina Hussein alikuwa katika nidhamu na mpangilio na maisha ya Uislamu kwa ukamilifu.